Haya.
Tutapima kama mnahangaika hata nilete taa.
Hapana.
Okay.
Mimi nikirekodi simu yangu inawaka.
Inchi 3. Halafu bega yetu ni 15 ambayo ni 7.5. Nimeongeza nusu ya kushonea ikawa kwenye 8, nikashuka nusu nchi nikaunganisha hapo. Nimepima bega ambayo ni inchi 8, kwa hiyo nitapima hii ni kwa hapa, sorry, nitapima 8 kama ambavyo nilipima bega iko hapa. Nitaunganisha his point kutoka begani kuja hapa na huu mstari wetu tutaunyosha, ambao ndio utakuwa mstari wa kifua sehemu ya kwapa. Baada ya hapo nitapima kutoka begani kuja sehemu ya kifua ambapo ni kwenye 9.5, chini ya ziwa ni kwenye 12, hafu yetu ni 16. Nitanyosha mstari kama ifuatavyo. Mstari wa kifua chini ya ziwa hafu. Hii tunakwenda kujifunza ni corset ambayo inafunika nyonyo ambayo inakuwa inaziwa. Kwa hiyo tutapima inchi 4 ya dati hapa, dati hapa, dati dati dati. Kwa hiyo hii ni simple corset tu, sio corset ambayo ni complicated, hapana. Kwa hiyo hapa tutaangalia size ya ziwa la huyu mtu wetu. Tukipima hapa katikati ya ziwa mpaka chini ya ziwa ni 2.5. Kwa hiyo huyu ana 2.5, sawa eh? Lakini kwa sababu hii hatutoi boost, kwa sababu tutakuja tuweke cup moja kwa moja, hatutohangaika na hiyo 2.5 kwanza. Badala yake tutapima kwanza nusu inchi kila upande, nusu inchi kila upande, nusu inchi, nusu inchi. Namna hii. Namna hii. Hapa tumepata 2.5. Kwanza kabla ya yote tutapima huku, tutaangalia katikati ya bega. Bega ni 5, kwa hiyo katikati yake ni 2.5. Kwa hiyo nita connect kutoka huku juu kuja hapa. Hiyo 2.5 nitaanza kupima kutoka hapa katikati, nitazungusha 2.5 ilipo 2.5, 2.5, 2.5 hapa tayari ipo 2.5, sawa. Kwa hiyo nita connect huku, nitaingia nusu inchi kwa sababu huku ndo sehemu ya katikati. Kwa hiyo nitaingia hivyo, 2.5 nyingine iko hapa, iko hapa nyingine. Kwa hiyo nita connect mpaka hapa, alafu nitaendelea mpaka hapa kwenye hii 2.5, sawa. Tutaangalia katikati ya bega ambayo ni inchi 8, kwa hiyo ni 4 hapa. Nitapima, nitaingia nusu inchi ndani namna hii, nitatengeneza kwa hapa kama hivyo. Kwa hiyo hata huku itakuja mpaka hapa. Nitaongeza kidogo huku juu kwa ajili ya kufunika nyonyo. Kwa hiyo nitaongeza kama robo tatu hivi. Robo tatu. Kwa hiyo nita connect, nita connect, nita connect hiyo. Baada ya hapo, hapa ndo nitapunguza na huku pia nitapunguza tu robo tatu hapa na hapa robo tatu. Hebu ngoja kwanza niweke hivi. Robo tatu iko hapa na huku iko hapa. Kisha nita connect na kwenye point yangu namna hii, na huku nita connect namna hii, sawa. Baada hapo nitapima kifua hapa kama tuna ngapi. Tukiangalia hapa katikati kuna kama nusu inchi. Kifua huyu mtu ana 34, kwa hiyo 8.5 na nusu inchi ya hapa, kisha nitaongeza inchi 1 ya kushonea. Tumbo huyu ana 28, kwa ni 7, inchi 1 na inchi 1 ya kushonea. Kisha nitaunganisha kutoka kwenye kifua kuja sehemu ya tumbo namna hiyo. Kwa hiyo mnaweza kuona ilivyo hapa, lakini ikumbuke tukikata hivi lazima tuachie nusu inchi ya kushonea. Kwa hiyo utapunguza nusu inchi, nusu inchi, Mwisho wa siku hatutokata huku, tutakatia kwa humu ndani. Kwa hiyo kama wewe huku utaweka chochote huku juu, basi utatumia na pattern ya juu, lakini sisi hatutumii ya juu kwa sababu hatuihitaji. Tutaishia hapa. Kabla tujakata, kuna swali?
Kwa niaba ya wanafunzi kwamba hapa hujaelekeza kinaga ubaga ikaeleweka kwamba umezipataje hizo ambazo umeziongeza.
Ndio. Aha, tumesema tumbo la mtu wetu ni 28. Kwa hiyo nimeigawa mara nne ambayo inakuwa ni inchi 7. Kwa hiyo saba iko hapa, alafu hii inchi moja tumepunguza dati nusu inchi, nusu inchi, kwa ni inchi 1 nikaongeza hapa na inchi 1 ya balance ikawa hapa.
Sawa.
Kwa hiyo baada ya hapo tunakwenda kukata pateni yetu, kisha tukate kwenye kitambaa. Kwa hiyo hivi ndio vipande vyetu vya mbele. Nitakwenda kukata vipande vya nyuma.
Hii haikatwi.
Hii hapa, hii tunaiacha tena. Hii hapa tunaweza tukaitumia baadaye. Ngoja tuweke hapa na hiki hapa, hiki kiko hapa, hivi tunakuja kuvitumia. Kwa hiyo kitaangalia juu juu, alafu vitaoana hapa, tunaviweka pembeni. Kama utatumia kapi ya kawaida sawa. Tunakwenda kukata kipande chetu cha nyuma, ambapo pia hii ndio pateni yetu ambayo tunakwenda kuitumia. Nitakwenda kupima kama ifuatavyo, kama ambavyo tumeanza kipande chetu cha mbele, ambapo nitapima shingo ni inchi 3, nitapima bega ni inchi 8, nitashusha nusu inchi ya kushonea, kisha nitaunganisha hizi point namna hiyo. Nitapima 8 ya kwapa, kisha 8 ya bega hapa. Kwa hiyo nitanyosha mstari ulionyooka mpaka hapa na mstari wa kifua uko hapa. Nitapima hafu ni hapa, urefu ambao ni 16. Kwa hiyo nitanyosha mstari namna hiyo. Nitapima sehemu ya darts kama utadili na darts, lakini mimi sidili na darts, kwa hiyo sitohangaika na darts hapa. Hata huku juu sitohangaika nako. Nitapima kifua, kifua ni 8.5 ambao ni 34, halafu nitaongeza moja ya kushonea. Nitapima tumbo ambayo ni inchi 7 na moja ya kushonea, nitaunganisha namna hii. Baada ya hapo, huku juu nitakwenda kupunguza nchi kwa ajili ya kushonea. Kama utaweka sehemu ya matundu ya kuingizia kamba, basi utapunguza sehemu kubwa, lakini kama hutoweka basi utapunguza kiasi, kwa sababu utaweka zile kamba ambazo hazichukui sehemu kubwa. Lakini mimi hapa nitakwenda kupunguza inchi 4 huku juu, huku chini nitakwenda kupunguza inchi 2.5 hapa, kisha nitakwenda kuunganisha, nitaunganisha namna hii. Kwa hiyo hapo unaweza ukaamua kuweka umbo lolote ambalo wewe unaona litakufaa, kama ambalo nakwenda kuweka mimi hapa. Kwa nimetengeneza kiduara fulani hapa, ni sana kwamba nimeshuka na pointi 6 hivi. Kwa hiyo huku itakuwa ni sehemu ya mgongo, huku itakuwa ni juu. Kwa hiyo Tunakwenda kuitumia ni hii hapa. Je, kuna swali?
Kwa maana hii ya juu haitokuwepo.
Swali? Hii haitatumika na wala hii pia haitotumika.
Kwa hiyo hilo gauni itakuwa ni lenye kuishia
Litaishia tu mgongoni hapa. Kama utaweka wavu wa ngozi sawa, kama hautoweka ina maana hii haitumiki kabisa, na sisi hatuweki wavu wa ngozi.
sawa.
Nitakwenda kukata.
Muda wa maswali umeisha.
Kama kuna swali jingine,
Hicho kinusu inchi hapo kilichoshuka cha nini?
hiki hapa nimetengeneza tu umbo, unaweza ukaamua ukaiacha tu ikiwa imenyooka au ukaiweka kabisa, kunategemea na unataka mgongo ubaki wazi kiasi gani.
Kwani hapo uliposhika hapo unapopapunguza sehemu ya za mikanda za kutobolea matundu, wastani wake ni huo inchi 4 au inategemea?
Ehe, ehe, hizi nchi ambazo nimezitoa hapa, ina maana hizi nisingezitoa mgongo ungefunika, si ndio?
Ndio.
Labda tu ningeongeza nusu inchi huku ya kushonea kuweka zipu, mgongo ungefunika. Kwa tulivyotoa hii inchi 4 ili mgongo usifunike, na lengo zima la corset mgongo ubaki wazi ili uvutwe nini ile mikamba, ile kamba.
Na kamba.
Kwa ile sehemu ya kuwekea matundu ile, kama utaiongezea haipaswi iwe inchi 4, kwa sababu ikiwa inchi 4 itafanya nini? Itafunika mgongo. Kwa kama utaongeza, utahakikisha unaongeza labda inchi 2 tu ambazo usiongeze ulizozitoa.
Usiongeze hizo nchi ulizozitoa, upunguze.
Ukiongeza ulizozitoa ina maana utarudisha kitu kile kile ambacho umekipunguza.
Kile kile kinakuwa. Kwa hiyo kama hapo juu tumetoa nchi 4, chini 2.5, kwa hiyo tunatakiwa tupate juu nchi 2, alafu chini kama 1.
Huku tumetoa 2. Hata ukiweka 2 kote huku pakibaki nusu inchi sio mbaya.
Kwani katika hizo inchi 4 mwanzo wakati unakunja kitambaa umehesabia na nani mshono wa zipu? Yaani kwamba inchi 2 kwenye kitambaa, inchi 2 kwenye mshono wa zipu, au tu ilikuwa ni kitambaa ambacho kimeenda kwenye vipimo moja kwa moja, haikuwepo na mshono wa zipu?
Ni kitambaa moja kwa moja, tutaweka sehemu ya zipu kwa sababu hii nguo haihitaji nini?
Haihitaji zipu.
Haihitaji zipu.
Ni kweli. Sasa kwa maana hizo inchi 4 zimetoka kwenye uhalisia wa vipimo kwamba kama kifua chake 40 basi ndo zikatolewa inchi 4 kubaki 36, si ndio?
Kabisa.
Sawa.
Zimetoka kwenye vipimo halisi. Kwa hiyo nyuma tutatumia hichi kipatini chetu. Mapumziko kidogo tu pause ili tuandae kitambaa.